Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imekuwa ikijitahidi kwa namna mbalimbali kwenda labda kwenye makongamano mbalimbali, lakini labda kutoa brochure tofauti tofauti, ila kwa dunia sasa hivi lazima tujiulize, je, ni kweli hizi njia zinafanya kazi? Kwa sababu ni wangapi wanasoma hizo brochure? Na hata kama wizara wakienda kwenye maonyesho, wana banda la Tanzania, labda vivutio vya Tanzania. Je, ni kweli hilo banda linatembelewa na watu wengi? Kwa hiyo utakuta hawapati idadi ya watu wa kutosha. Lakini tukienda digital marketing, Mheshimiwa Naibu Spika, inawafikia watu kwa haraka na kwa muda mfupi pasipo kutumia gharama kubwa sana kama sasa kusafiri sehemu mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, nimefanya utafiti mdogo sana kwenye nchi jirani za Afrika lakini na nchi za wenzetu zilizoendelea. Nimeona juzi juzi tu hapa sio muda mrefu, Kenya imeingia mkataba na mtandao wa TikTok. TikTok ni mtandao wa vijana, sio vijana, na watu wengi wanautumia kwa ajili ya kuposti vitu mbalimbali. Wametengeneza short videos ambazo zinaonyesha utalii wao. Na hii yote ni njia ya kurecover kutoka kwenye COVID-19 ambapo sekta yetu ya utalii iliyumba sana. Kwa hiyo kama sekta iliyumba, lazima tujifikirie ni njia gani mbadala za haraka haraka ambazo zitasababisha sisi tujitangaze kwa urahisi, lakini tupate matokeo kwa muda mfupi. Digital marketing is the way forward, kwa sababu hiyo ndio inakupa majibu ya haraka haraka. Mheshimiwa Naibu Spika, hata kuna document moja ya World Bank wameandika digital platform na demand kwenye business ya utalii. Hivi ni muhimu kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, siku hizi watu wakiamka asubuhi anashika simu ya mkononi kwanza, tofauti na zamani ilivyokuwa. Kwa hiyo tukitumia digital platform ya kuwatangazia vivutio vyetu, tuwatangazie tunatoa vitu gani Tanzania, wataweza kuja kuona kwa kutumia simu ya mkononi bila wao kuwa tumeenda kutangaza, tumeenda nchi hii na nchi hii. Kwa hiyo mimi nashauri tujikite sana kwenye digital economy. Lakini pia kuna nchi jirani ambazo wao wanafanya vizuri kwenye utalii kama Morocco. Wao walikuja na mkakati maalum baada ya COVID, wakaja na mkakati maalum wa utangazaji wa utalii unaitwa Aji and We Are Open. Huo mkakati ulikuwa unalenga kuleta watalii tena baada ya COVID, kuwapa awareness kwamba sasa tumefungua utalii wetu, karibuni. Kwa hiyo na sisi Tanzania tuje na different program mbalimbali. Japo tunayo hii moja ya mama yetu mpendwa ya Royal Tour, lakini tuongeze na zingine za kuonyesha kwamba sasa tumeshafungua utalii na sasa tuko tayari kupokea wageni waje kwa wingi. Mheshimiwa Naibu Spika, kingine cha pili katika hiyo hiyo digital marketing, tuna watu mbalimbali mashuhuri ambao wanafuatwa na watu mbalimbali na kwa wingi mkubwa wa mamilioni, na wengine wana mafollowers wengi. Tukiainisha target market yetu, kama tunataka nchi ya Urusi, tunataka wa Marekani, tunataka wa London, tunataka watu wa wapi, ni kiasi cha kumtafuta mtu mashuhuri wa hiyo sehemu akaja kutangaza utalii, akiposti kwenye platform zake, si tunapata utalii, tunapata watalii. Na kuhakikishia haiwezi mtu akiposti, msanii akiposti au mtu mashuhuri, hata ukipewa na viewers milioni 5, milioni 10, huwezi kukosa watu milioni 1 wakuja kutembelea Tanzania. Kwa hiyo ni wazo langu na ni rai yangu kwamba serikali mtachukua hilo swala kwa ukubwa wake kama nchi za wenzetu walivyofanya, na mpaka sasa namba yao utalii imeanza kuwa kubwa na kurejesha kutoka kwenye ile hali ilivyokuwa ya COVID-19. Mheshimiwa Naibu Spika, swala langu la pili lilikuwa ni chombo cha kuregulate standards za watu wa huduma wetu. Shida nyingi Tanzania, niungane na mchangaji aliyopita. Shida nyingi Tanzania tunakuwa tunakosa zile punctuality, standards za watu wa huduma wetu bado haziridhishi. Tunakuwa tuna watu wa huduma ambao moja, whether hawana mafunzo ya kutosha, mbili, hawana uzoefu wa kutosha, au walimu wao wanaowafundisha hawana enough skills za kuwapa hawa wanafunzi wakacompete au wakawa competent kwenye maeneo yao ya kazi. Sasa mimi nikiangalia mfano, wanasheria wana chombo chao law school, lakini wana leseni zao. Watu NBA wanatoa CPA. Je, kama sisi tumeamua kujikita kwenye utalii na kama utalii huu ni muhimu, kwa nini tusije na chombo chetu cha kuregulate hizi watu wa huduma? Simaanishi hoteli, hiyo tayari ipo.
Asante, asante Mheshimiwa Martha, mchango wako.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.